Yapo majukumu ya watu wawili, mume na mke, lakini hasa katika mwanaume majukumu yake yamezidi. Na katika majukumu ya kuhakikisha familia inapata kila kitu, hili ni jukumu la mwanaume. Lakini yapo pia majukumu ya mwanamke kama kulea familia na kuitunza familia na kuhakikisha inapata kila kitu. Ila yapo mambo matano ambayo mwanaume anatakiwa kuyafanya ili mpenzi wake amkumbuke sana kila mara, kuonekana kwamba yeye ni kidume na lijali wa hali ya juu kutokana na mambo ambayo atakuwa akiyafanya dhidi ya mpenzi wake. Kumbuka kwamba siku zote nyota njema huonekana asubuhi, maana kila kitu ambacho unakitaka kinaweza kuonyesha dalili mapema kabisa kabla jambo halijatokea. Kumbuka kwamba nyota njema siku zote ikionekana asubuhi, ina maana ya kwamba huweza kupata mambo ambayo yatafanya kitu kilichoonekana bora kwa muda wote kutokana na vitu ambavyo vinafanyika. Siku zote watu hawapendi kuonekana wabaya na ama vitu vibaya vya wao katika maisha yao. Je, wewe kama kijana unafanya nini na una jukumu gani kuhakikisha kwamba unafanya mambo ambayo yanaweza kukufanya mwanaume akukumbuke sana ama mwanamke akukumbuke sana? Hali hii basi, ungana nami Sauti ya Mamlaka Ibrahim Mgaza, tuweze kuungana katika hoja tano mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kutizama ni vitu gani ambavyo utamfanyia mwanamke na kuweza kukukumbuka sana na kuweka kwenye akili yako. Na cha kwanza, mjali unapokuwa naye. Kujali sio lazima utoe hela ama kumpa mwanamke anachokitaka, hapana, bali ni kuishi ndani ya hisia zake na kuguswa na changamoto zake. Hii humfanya akupende na kuwa karibu na wewe. Basi hali hii ya kuweza kuchukulia changamoto ni kama sehemu yako ya maisha, basi itamfanya yeye aweze kukukumbuka sana na kuweza kukuenzi kwa kila kitu, na pale anapokukosa basi anapata shida sana na kuamua kukutafuta popote ulipo. Basi katika hoja nyingine, lugha bora za kwako. Maneno mengi hayana msingi, ila maneno ya busara ndio yenye thamani zaidi. Maneno ni silaha kubwa sana kwenye maisha ya binadamu. Ukiwa na maneno ya kumthamini mtu na kumpa moyo muda wote, basi utabaki akilini mwake. Kutokana na kumpa moyo, basi utakuwa ni sehemu wewe ya maisha yake na kuweza kukuzingatia sana kila muda. Kama asemavyo rais wa 15 wa Marekani, nilifanikiwa leo kwa sababu nilikuwa na rafiki ambaye kunikatisha tamaa. Ukiwa na lugha mbovu, basi itamfanya mpenzi wako asiweze kukukumbuka sana, lakini ukiwa na lugha ya kushawishi, basi itakufanya wewe aweze kukukumbuka sana, na kitu hiki kinapelekea mwanaume kuonekana shujaa mbele ya mtoto wa kike. Lakini hoja ya tatu basi ni upendo wa dhati. Siku zote mwanamke hajawahi kudanganya mwanaume, ila wanaume huwaga tunadanganya kwa sababu hatunaga upendo wa dhati. Kuna tofauti kati ya kupenda na kutamani. Siku zote ukitamani basi utakuwa umepotea, lakini mwanamke akijua kuwa una upendo wa dhati dhidi yake, iwapo kwake itakuwa mara zote huwa unatamani kuwa naye, basi na yeye anatamani kuwa na wewe. Mfanyie vitu vipi ambavyo hujawahi kumfanyia, huwapo naye faragha hii itaambatanisha na hisia zake ambazo anazo muda wote, na huo hufanya hali hiyo iweze kuwa imara zaidi. Wakati muda wa kupata chakula, wakati mwingine basi mnaweza kwenda kupata nje ya nyumbani ama nje ya mazingira mliopo, kutokana na watoto wa kike hupenda vitu ambavyo ni muhimu sana na kuweza kuwafanya wao kuonekana kuwa ni bora zaidi. Lakini hoja ya nne, penda kutoka kwake ama upendo kutoka kwake. Usiangalie yeye anatoa nini kwako au hatoi nini kutoka kwake. Wewe kama unacho basi unahitajika umpe na ujenge utamaduni pia kumpa bila yeye kukuomba. Pia jitihada za kuweza kumletea na kumpelekea vizawadi vidogo vidogo, basi utakaa akilini mwake. Bwana, kama unavyojua watoto wa kike siku zote ukimpelekea hata pipi ya shilingi 100 basi atakukumbuka sana, maana atakuona wewe ni wa thamani sana, ila lazima uwe na moyo, na hiyo ni hoja ya kwamba penda kutoka kwake, penda kutoka kwake na sio yeye aweze kukuomba wala wewe umuombe, bali kuwa na utamaduni wa kuweza kutoa hata vizawadi vidogo vidogo. Basi na hiyo ni hoja ya nne. Na hoja ya tano, heshimu hata ndugu zake. Unapoheshimu wazazi wake kama wazazi wake wako, basi itakuwa ni bomba sana. Unapowaheshimu ndugu zake, hilo huleta faraja kubwa kwa mwanamke, na muda wote hujawahi kuwa kiu yako ya heshima na kuweza kumheshimu kila mtu ambaye anaishi naye. Basi hali hii ya kuwaheshimu watu wake wa karibu inakufanya yeye azidi kukupenda sana, kwa sababu umekuwa ni sehemu ya kujenga heshima yako na kuwa imara bora kabisa, kuweza kufanya mambo yawe bora. Basi na hizo ni hoja tano ambazo zinamfanya mwanaume aweze kuwa bora mbele ya mwanamke kutokana na vitu ambavyo amevifanya kupitia hizi hoja tano. Basi kwa niaba tu ya wote walioshiriki, na hii ni Mauya TV iliyokuwa ikiwasilisha makala hii, ni Sauti ya Mamlaka ya Ibrahim Mgaza kutoka Mauya Online TV.